Ameongelea ukatili wa kijinsia. Uongo kweli? Sasa kwa nini leo tusiseme iwe mwisho? Kwamba leo iwe mwisho kuongelea mambo ya ukatili wa kijinsia. Inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana. Na anayeweza kufanya hivyo, kiungo muhimu ni mwanamke. Kiungo muhimu sana ni mwanamke. Mwanamke ndio anayejua mtoto toka siku ya kwanza mimba inapotungwa. Mwanamke ndio mtu pekee ana uwezo wa kuongea na mtoto wake tumboni kwa miezi 9. Wewe unaweza kumuona mwanamke ana tumbo lake anashikashika hivi. Usifikiri hasemi, anasema na mtoto wake. Anamnenea mtoto wake. Ukimnenea mtoto vibaya, atakuja kuwa mtoto mbaya. Ukimnenea matendo mazuri, atakuja kuwa mtoto mzuri. Tunaweza hivi. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu ametupa uaminifu mkubwa. Ameamini tumbo la mwanamke kwa kumtoa binadamu hapa duniani. Wanaume wote walioko hapa wana salute kwa mama, kwa sababu bila mama asingefika hapa duniani. Lakini wenyewe wanasema bila baba mtoto asingepatikana. Ili sisi tunasema mwaminifu ni mama. Ile mimba ingeweza kuingia, lakini mwanamke akaamua kuitoa. Ila kwa sababu mwanamke ni mwaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu, anaamua kumleta duniani. Na akishamleta duniani, rafiki wa kwanza wa mtoto ni mama. Mtoto wa siku moja unakuta mama anacheka naye, wa mwezi anacheka naye, anaenda naye, anamwogesha, anamfundisha namna ya kukojoa, anamfundisha namna ya kupupu, anamfundisha namna ya kutembea, anamfundisha namna ya kukaa. Huyo sio rafiki wa mtoto? Baba gani anaweza kufanya hayo? Hakuna. Ninaamini tukikubali sisi sote tunaweza kutokana na swala la ukatili wa kijinsia. Na mimi nawaambieni, mtu wa kwanza ambaye utumbo wake unawaka moto ni mama pale mtoto wake anapouliwa. Mtu wa kwanza ni mama. Hebu fikiri saa hizi umekaa hapa, alafu unaambiwa mtoto wako kabakwa, kauawa, tumbo lako linakuwaje? Linawaka moto. Ndio binadamu wa kwanza ana uchungu kuliko kawaida. Ana uchungu sio wa kawaida kwa sababu kiungo cha mtoto, utumbo wa mtoto umetoka kwa mama. Kwa hiyo mama ni mtu wa kwanza ambaye ana maumivu makali. Lakini mimi nasema mtu wa kwanza ambaye anaweza kushawishi jamii tukaondokana na ukatili wa kijinsia ni mwanamke. Na hili tunaliweza kina mama. Tukiamua tunaliweza. Na mimi nafikiri hili tulifanye, tunaliweza. Kwanza tuongee na watoto wetu. Ukatili hauji ghafla. Ukatili hauji ghafla. Ukatili ni tabia. Mtu anakuwa naye toka udogoni mpaka anakuwa mkubwa. Wewe unaweza kaona ni kitu cha ajabu, baba mtu mzima miaka 60, miaka 50 anambaka mtoto wa miezi miaka 4, miaka 5, miaka 6, au kijana miaka 25 anabaka mtoto wa miaka 4. Ana raha gani ya kubaka? Anapata starehe gani kwa yule mtoto? Hakuna. Na kuna jambo ambalo limeibuka katika jamii zetu, ni imani za kishirikina. Hilo ndio tatizo kubwa. Eti ukibaka mtoto, lete kiungo chake, lete si kitu gani, utapata utajiri. Hakuna utajiri wa hivyo. Utajiri ni kufanya kazi. Hilo tu ni bidii yako ya kufanya kazi. Kama kuna mtu anadanganya kwamba utakuwa tajiri kwa sababu ya kuua mtoto mwingine, kwanza ni laana. Hakuna utajiri wa namna hiyo. Utajiri ni kufanya kazi. Kwa hiyo tuanze kuwalea hawa watoto toka udogoni, kuwafundisha kwamba kazi ndio utajiri, lakini kwenda kwa mganga na kuamini kwamba utapata utajiri ni uongo. Ni uongo. Na hili tulikatae. Na ndipo niliposema kwamba mwalimu wa kwanza ni mama. Twende tukafanye kazi. Hakuna furaha kama mwakani tutarudi hapa kukaa wakati kuna watoto wameuliwa humu. Kuna furaha gani ya kukutana tena? Kuna furaha ya Namna hiyo? Hakuna, hakuna. Kwenye mikutano yetu ya vijiji, kama wenyeviti wa vijiji mko hapa, wajumbe wa serikali ya kijiji, najua kina mama mpo, ziwe ajenda kwenye maeneo yetu. Swala la ukatili liwe ajenda kwenye ODC. Swala la ukatili liwe ajenda kwenye mabaraza yetu ya madiwani. Tuweke mikakati lazima. Lakini ninyi mnaelewa kuna watu wanakamatwa, baada ya muda mnasema mnaenda kumalizana kinyumbani. Uongo kweli? Kuna watu hawafungwi kwa sababu ushahidi hamtoi, kwa sababu amebakwa na mtoto wa baba mkubwa, amebakwa na mtoto wa shangazi, mnasema hili tunalimaliza kinyumbani. Hiyo ni sawa? Sasa mnamalizaje kinyumbani kama mtoto wako amekufa? Lazima tukatae. Mtu yoyote anayebaka tusimvumilie, tusimfiche, mtoeni akafungwe, kwa sababu hata ukimvumilia atakubaka na wewe, sababu atakuwa amezoea. Jana kabaka kwa jirani, kesho atabaka kule, kesho yake atasema anambaka na mama. Mko tayari? Mko tayari? Na mimi niwaombe na watumishi wa Mungu, tuombe kwa ajili ya hilo. Tuombe, maana yake kuna pepo limeingia. Haya matendo zamani hatuyasikii, lakini sasa hivi kila kukicha kuna matendo haya. Na hapa Magugu nyewe ni waathirika, ni juzi tu hapa. Ni juzi tu. Ni juzi tu akina mama mlilia hapa. Hakuna mama ambaye hajalia. Hata kama alikuwa mbali hamjui yule mtoto alilia. Kwa sababu wewe ulitegemea mtoto wako ameenda shule arudi akiwa salama. Anarudi ametenganisha kichwa na kiwiliwili. Ni uchungu wa namna gani? Na hao watu wako kwenye maeneo yetu humu tunaishi nao. Wapo humu vijana wetu. Tunawajua. Ila kwa sababu ni mtoto wa fulani tunaogopa kuwasema. Na mimi nasema ambaye anaogopa kusema mtoto aliyefanya tukio, huyo pia anatakiwa alaaniwe. Alaaniwe. Mimi najisikia vibaya eti natembea kule mbunge anayetoka mkoa wa Manyara, alafu mkoa wangu ndio namba 2 kitaifa kwa ukatili. Najisikiaje? Tena siku hizi wanasema hata wanawake wa Manyara ni makatili. Mwisho wa siku na watoto wetu hawataolewa huko, wataonekana ni makatili. Tukatae. Na hili linawezekana. Wangapi wanasema linawezekana? Tunaliweza. Tuamue, mtu yoyote akibaka, wote tusimame imara, msimwache yule mama peke yake. Simameni, semeni tunamtaka mtuhumiwa apatikane. Haiwezekani ninyi mnarudi nyumbani kwenu mnaenda kulala, yule mama analia kwa uchungu, mtoto wake amelala mochwari. Haiwezekani. Kataeni, tunataka mhalifu apatikane hapa na atapatikana. Nami niseme, wanaume mlioko kwenye mkutano huu, mfikishe ujumbe kwa kina baba. Hakuna mwanamke anayebaka. Hakuna. Wanaobaka ni wanaume. Hakuna. Sasa sisi tunabaka ili weje? Tunabakaje kwanza? Haiwezekani, hatuwezi kubaka. Kama kuna mwanaume aliwahi kubakwa, hebu aseme hapa. Yupo? Kuna kesi pale mahakamani kwamba mwanamke amebaka. Siku zote ni wanaume wanabaka. Wanaume wanaobaka. Sisi tunawapenda wanaume. Ni watoto wetu, ni waume zetu, ni baba zetu. Uongo kweli? Lakini kwenye hili hatuwavumilii. Kwenye hili hatuko pamoja. Na sisi tuwaombe tuungane, kwa sababu hata watoto wao watabakwa. Kama sio watoto wao, mama zao watabakwa.